Kuna kosa nimemfanyia shemeji yako. Katika matembezi yetu kuna jirani yetu mmoja alipita katikati yetu. Sasa kuna nguo jinsi alivyokuwa ameivaa kiwanaume, nikajikuta mimi nimevunja shingo yani.
Yaani kwa lugha nyepesi tunasema kwamba wanaume tumeumbwa na matamanio.
Sasa sina uhakika kabisa, lakini nilivunja shingo. Toke hapo shida imekuwa ni kubwa nyumbani kwangu. Shemeji yako ananiambia either nimnunulie yale manguo mazuri mazuri kama yule lele alikuwa amevaa. Yaani kwamba naye anataka kwenda na wakati.
Ah, okay. Ili sasa akivaa vizuri na wewe sasa pia uanze kumtamani. Unaangalia hata kama akipita shingo igeuke kidogo nyuma uangalie.
Yani shingo igeuke. Hivyo hivyo. Kwa sasa hapo kaka, baada ya changamoto hiyo kuipata nikasema hapana, sio kweli. Bwana Chabwede mimi ndugu yangu, huaga ananistiri kwa mambo mengi na tunaongea mambo mengi. Nikasema nikutafute ndugu yangu ili uweze kunishauri namna moja ama nyingine, ili nijue nawezaje kulisolve hili tatizo.
Unajua Bwanyenye,
No.
haya maisha ya mapenzi ya sasa hivi yana wivu mkubwa sana ndani yake. Unajua mwanamke ni kama pambo ndani ya nyumba. Na huwa anapenda kufanyiwa vitu fulani fulani hivi. Yaani mbali na hivyo ulivyozungumza wewe, kama ulimwangalia mwanamke mwingine ambaye pia ana shape na amevaa nguo ambazo zinavutia, lakini sio shape yake. Lakini mwanamke pia labda kama haumtunzi na kumfanyia vitu vizuri naye akaonekana na nawiri, atakulaumu tu. Kwa fikra zangu mimi, labda nikuulize swali moja.
Na.
Wewe mara ya mwisho kumpelekea shemeji zawadi kubwa au kumnunulia nguo mara yako ya mwisho ilikuwa ni lini?
Kiukweli kaka, mimi ninachozingatia ni yeye kuweza kula, kulala sehemu nzuri na kuamka akiwa na afya njema kwenye kijumba chetu kile cha ulisi. Yaani swala la zawadi ni kitambo kidogo kimepita.
Sasa ni tatizo sana. Sasa hapa mimi nakushauri kitu kimoja, kwa sababu unajua kila hatua ambayo mnaipiga kwenye maisha yenu, basi mfanye moyo wenu una nafasi kubwa ya kuwa na furaha kila kukicha. Yaani yakupasa sasa, kwa sababu umeshamkosea shemeji, yaani usifanye kwa sasa hivi kwamba kama mimi nifanyie hiki na hiki na mimi niletee nguo nzuri. Hemu tafuta hata siku ambayo unaona hii ni nzuri, mtoe hata auti shemeji. Yaani hata ukimpeleka kule Coco Beach kwa Aslay miogo, kwa Kobelo miogo, hata siku tu andaa ambayo ni nzuri kabisa, mpeleke hata kwa Shishi Food ya kale. Hata ukitafuta watu wawili, hata familia yako tu au mawifi zake, muende pale mchukue kisinia pale kwa Shishi Food, mle mrizike, mfurahi, mburudike, kila kitu kinakuwa safi.
Hata nikimpeleka kule Zera Restaurant kwa masuala ya mabiriani biriani. Sasa kaka hapo nimekuelewa. Mimi hilo swala itabidi nilifanyie kazi. Na kama tukienda huko kwenye masapta sapta, lazima blaza tuende.
Basi hela shida.
Bwana Chabweda.
Wewe na wewe.
Wewe.
Wenyewe.
Ai, ai. Bwana blaza.
Nichane na wewe mpenzi wangu. Unajua nakupenda tu wewe.
Kweli.
Ndio.
Da, nikumbatie basi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli. Nakupenda sana. Da.
Penda.
Nakupenda sana. Da.
Rabia, nini kile ambacho unafanya? Umesahau eh? Yaani hukumbuki kwamba ulikosa tabasamu lako mbele ya macho yangu na nimejitahidi kadri niwezavyo kurudisha tabasamu lako, lakini kumbe nilikuwa ni mpumbavu na mjinga. Haya ndio malipo yake. Naongea na wewe, hakuna mtu yote ambaye anazungumza naye hapa. Alafu tena ninachokuuliza naomba unijibu kwa ufasaha, vinginevyo nitakudhalilisha mbele za watu hapa. Haya ndio malipo yangu.
Chabweda, hivi unaposhindwa kutimiza majukumu yako kama mwanaume, Unategemea nini kitakachofuata?
Kwa hiyo unanikosea alafu unanijibu jeuri. Hivyo mwanamke una akili kweli? Yaani unanionyesha uchafu wako hadharani kabisa hivi alafu unanijibu kwa kujisikia. Basi ungejaribu kujiheshimu na kuthamini mapenzi yetu kuliko uchafu ambao unaofanya hapa. Hivi akipita hapa mtu akaona ni mke wa mtu unafanya uchafu kama huu, unataka mimi watu wanivunjie heshima? Yule mtu mfupi anakupeleka wapi wewe? Eh? Kipi ambacho unakikosa kwangu Rabia? Basi hata upuzi wako ungeenda kufanyia huko, lakini sio hapa.
Chabweda, hizo ngonjera zao kama unataka kuziendeleza, twende nyumbani tukaongee kama mke na mume, na sio kuwapa tu faida barabarani.
Punda fadhili yake, mbwa mikono mikono, sio kwa kitongoji kata la kijiji. Yaani kila sehemu unashikwa shikwa tu ovyo, alafu wewe mke wa mtu. Hivi mwanamke, hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mimi leo hii ndo naonekana na thamani ya kwenda kuzungumzia nyumbani, lakini wewe kushikwa shikwa na kutekenywa tekenywa na wanaume ovyo hapa, unaona ni sawa eh?
Penzi la bwanyenye bwanyenye na penzi tena la unyonge la unyonge, penzi la bwanyenye bwanyenye na penzi tena la unyonge la unyonge. Ah, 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 ah.
Hapa mke wangu najua nikimpelekea mzigo atafurahi sana, ile atanipokea kwa bashasha zote mama watoto. Naambia mke wangu bwana, mimi mzigo hapa nimekuletea. Tena na jinsi ninavyokupenda lazizi wangu, hata vilamba sijaenda kunywa, nimekuletea kitu kizuri. Unaenda kushona mwenyewe kama ni kidecheni kile cha hapa au unachukua kile kingine chenye mpasuo mpaka huku kile. Yaani ni wewe tu. Msidi. Kaka jambazi. Mama. Cheki anavyokimbia. Hao wanafanya utani wote anarudishia. Walimwengu wabaya walimtesa Choki. Sio Choki. Walimwengu wabaya wananitesa bwanyenye. Kila nalolifanya inakuwa mikosi. Haya sasa. Ule nimekuwa na mkosi wa hivi. Sasa hivi oh, Kablaza. Unanipelekea nyumbani eh?
Alikupa mapenzi chenji unamrudishia, mbona maumivu kusema hawezi, maana nakupenda sana, anona aibu anachofanya suna kiona, kiukweli anapambana, anajinyima kwa navyoviona, kidogo akupe mama na ataleta ule aja.
Wewe boya pale usijiona mjanja kunichongea kwa mke wangu. Sasa leo nakupiga na kukanda na kuweka kwenye kikango cha chapati kisha na babua kabisa.
Nisikize ndugu yangu, mimi kwa hali niliyokuwa nayo ya mawazo, hata ukisema uniongeze mimi samaki unile hadi mkia fresh tu, maana nyinyi ulimwengu hamna dogo. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo mke wangu ananisumbua kinoma, ni kama vile unavyosumbuliwa wewe. Japo kwako kumezidi. Unaona? Mimi ujasiri wa kuja kwako kuomba ushauri ni baada ya kusikia wewe ukiongea pale.
Waswahili wanasemaje katika msako wa nyani ngedere hatoki. Pasi 999. Chuma, chuma, chuma.
Kwa hiyo Mudriki wataka kuniambia kwamba huu ushindi ambao mmepata ni wa halali kabisa.
Eh? Naona sasa.
Asema ushindi fresh.
Oi oi. Bana wewe kabisa. Salama salama. Sasa chekesha chekesha nini babu?
Eh.
Bwana Sunze, samahani ndugu yangu, naomba tuongee kidogo.
Wataka kuniharibia pozi tena.
Ndio maana nimetanguliza samahani ndugu yangu. Kuna mambo tu kidogo ya kiume naomba tuongee.
Sasa kama mambo ya kiume na hapa si tuko wanaume, usiongee tu. Mwenyewe vipi?
Wahenga wanasemaje? Bora ukosee kupika kuliko wenza tunaoishi nao. Huyu jamaa anapata tabu sana. Anateseka.
Sasa nini mwanangu, mbona kama unaimba taarabu hapa mbele za watu vipi mtu wa kiume utachekwa? Mimi nimekuja kuongea na Sunzu hapa, wewe unaingilia ingilia unaongea mambo gani sasa? Wewe anakuhusu nini? Bwana achana naye yule. Ndugu yangu bwana, mimi nimekuja kwa shilingi 3,000 tu ya 10,000.
Kurudishia baadaye, nataka kufanya mazingira pale nyumbani kidogo, unajua?
Hivyo mimi nikuwazima 3,000 utanirudishia?
Eh, mimi nakurudishia 3,000 yako fresh.
Wewe, mimi Modric kama Modric. Modric nyumbani kwangu neno langu mimi ni sheria. Kiongo ananisikiliza. Lakini nashangaa mwanangu, mbona abuluzwa sana?
Sikiliza bro, yaani ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu gani unajua? Yaani haya mambo yaliyompata yeye hata wewe anaweza kukupata. Inabidi uwe mpole rafiki yangu.
Oya bwanyenye, si 3,000 na utarudisha.
Nitakurudishia. Sasa nini unajua? Katika ule msafara wa mamba kuna kenge, kenge mwenyewe ndio huyo hapo.
Punguza kunguru, kunguru, kunguru. Kwa oya wewe utateseka sana huu mwaka.
Unajua wewe malaika.
Ndugu yangu vipi tena? Ndio bwana. Ndio maana mimi nikaja kwako kuomba ushauri.